Tumefanya kazi sana katika hii kaunti kukabiliana na maneno ya amani. Tunafundisha watu kukaa na amani. Hata wakati wa elections mliona tulikuwa na amani kwa sababu ya mafunzo mengi kuhusu nini amani. Nikikumbuka tu kwamba tulikuwa na nini moja kule MUST, yani project ya MUST. MUST tumewafundisha mpaka up to now. MUST hainanga strikes kwa sababu ya hayo mafunzo ambayo tulikuwa tunafunza hao vijana. Na ningependa tu kuomba IEBC ya kwamba wakati tunaelekea ama wakati karibu tunaelekea elections, wakati sisi kama mashirika ya amani inatakana tukipatiana proposals, inatakana watupatie nafasi, watupatie pesa ili tuendelee kufundisha watu jinsi ya kuwa na amani.
Hatukuwa na wale ambao walipinga matokeo. Kwa hivyo nawapongeza viongozi wetu ama waheshimiwa wetu kwa hii hatua ambayo ilizuia mambo mabaya kama violence katika hii county.
Nasema watu wa boda wapigingi kura, lakini kwa sababu tumeangalia na tumetoa pendekezo fulani fulani ambao itafanya kila wakati tutakuwa tunatembea, tunaongea na watu wa boda, tunazungumzia. Hata wanasema wazee hawapigi kura. Nataka tumekaa chini, tumeanza kufikiria ni nini inafanya wazee wapigi kura na vijana. Tumeangalia, tumeuliza youth, youth amesema sana hasa ni sababu tunapenda pesa, wanapenda pesa, na wakiangalia nyuma wanapoenda nyumbani wanaenda bure, lazima awe haraka kufanya kazi. Na njia gani itafanya hiyo boda sasa ianze kupiga kura? Tumetoa pendekezo zetu, wakati utarudi kutupatia ya kwamba yale tulipendekeza tulipeana ndio hii, ndio tutaenda sasa kuelimisha watu wa boda na watu wengine pamoja na Kakamega County. Lakini kwa sababu kura ya Kakamega County ilipigwa vizuri, kwa sababu tulikuwa na amani, nashukuru watu ambao wanahusika na amani, peace, walijaribu.
Tumekuwa na changamoto sana kwa upande wa vijana, vijana wetu hawakujiandikisha wakati wa registration of voters wengi, na hata wale ambao walijiandikisha hawakupiga kura, na ikawa ya kwamba wamama sana wanajitokeza sana kwa upande wa kupiga kura. Nataka kupongeza wamama wenzangu kwa sababu wanajua umuhimu wa kupiga kura. So nataka kuhimiza vijana hata wanaume ya kwamba wakati wa kupiga kura wao wakijitokeza, waende wakachague viongozi, sio tu baadaye kuanza kusema ya kwamba huyu kiongozi ni mbaya na huku na wewe mwenyewe kupiga kura, ama wewe mwenyewe kujitokeza kwenda kupiga kura hukuchagua mtu, lakini na wewe ndio unakuwa wa kwanza kuleta lawama ya kwamba huyu si kiongozi mzuri, tulichagua kiongozi mbaya. So nahimiza tu kila mtu wakati wa 2027, vijana, wanaume, wamama, tujitokeze, na vijana ambao hawana kura wachukue kura tafadhali, kwa sababu hao ndio watakana wakuwe viongozi, hao ndio watakana wachague viongozi. Mara nyingi huwa wanalaumu ya kwamba sisi hatuna viongozi wazuri ama sisi wenyewe hatuchaguliwi. Kwa hakika mtachaguliwa namna gani vijana kama nyinyi wenyewe hampigi kura?